Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha jinsi gani mafunzo na manhaji ya Uislamu pale mtu anapobarikiwa kupata mtoto. Mtu anapobarikiwa kupata mtoto, mambo ya mwanzo ambayo anatakiwa aanze kuyafanya ni kwenda kumadhinia na kumfanyia ikama mtoto wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyafanya haya katika hadithi iliyopokewa na Ibnu Abbasi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku alipozaliwa Husaini bin Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda, alipofika akamuadhinia katika sikio la upande wa kulia na akamfanyia ikama katika sikio la upande wa kushoto. Haya ni mafunzo ambayo tunapokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama Waislamu tunatakiwa tuyafate ili kuweza kupata kizazi kilichokuwa chema. Ni masala ya dua na tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kwa wajukuu wake, basi ilikuwa siku ya saba inapofika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa wajukuu wake. Alipofika kwa Hussein akakatwa nywele zake siku ya saba. Zilipokwisha kukatwa zile nywele zikaenda zikapimwa uzito wa fedha, alafu ikatolewa sadaka kwa ajili ya kuwapa masikini. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni ile furaha iwe ni ya kijamii ya watu wote, kwamba wale watoto, majirani na watu wengine wapate sadaka ya furaha ya kuzaliwa kwa yule mtoto. Kwa hivyo na wao wanafurahi na ile ni sadaka, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sadaqatu tudfi wa ghadhaba rabbi, sadaka inaondoa ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutoe sadaka kwa ajili ya watoto wetu ili tuepushe na mitihani na nakama na majanga katika dunia. Hivyo ilipofika siku ya tatu, siku ya saba ambayo ndio siku mtoto anapewa jina pamoja na kukatwa nywele zake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia wajukuu wake akiki. Akiki ni nini? Akiki ni kuchinja mnyama kama ni mbuzi au ni kondoo. Lakini kwa mtoto wa kiume huwa anachinjiwa kondoo wawili au mbuzi wawili, na kwa mtoto wa kike anachinjiwa kondoo mmoja au mbuzi mmoja. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia wajukuu wake sadaka hiyo. Kwa hivyo akaigawa katika mafungu matatu. Fungu moja akaliweka kwa ajili ya familia, na fungu la pili akalitoa kwa ajili ya majirani, na fungu la tatu akalitoa kwa ajili ya masikini. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa jina mjukuu wake, halafu pia akamwombea dua, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytani wa hama wa min kulli ainin lama, a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa yahdharun. Hizi ni katika dua ambazo tunatakiwa tuwafanyie watoto wetu ili watoto wapate kuwa kheri na watoto tuweze kuwakomboa wasije wakawa waovu katika maisha yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.